Kuvutia kwa timu zote mbili, pengine ubora ulikuwa wapi, mapungufu yalikuwa wapi? Tuanzie na upande wa wananchi Yanga.
Kitu kilichonivutia kwa upande wa Yanga haswa haswa ni kocha wao Nasreddine Nabi kwa uthubutu ambao alikuwa nao kuchange system ya timu ambayo kwa muda mrefu tumezoea Yanga akicheza na 4-2-3-1, lakini leo akaamua kucheza na back 3, na kwa kiasi kikubwa walikuwa unaona ni kama Yanga walikuwa na mchezo mzuri kwenye hiyo system ya kutumia back 3.
Ndio, ndio.
Walinzi wao watatu wakati wamefanya kazi nzuri sana. Kwa kiasi kikubwa Simba walikuwa wamechagua kucheza na mipira mirefu, na ulikuwa unaona walinzi wao watatu jinsi gani ambavyo walikuwa wanawajibika na mipira mirefu, licha ya kwamba Dickson height yake sio kubwa sana, lakini timing yake ya kujua namna gani ya kucheza hiyo mipira mirefu pia ilikuwa ni msaada kwa upande wa Yanga. Lakini huwezi kuacha kutoa credit kwa Diarra, timing yake ni nzuri sana ya kucheza cross, reaction yake, ana quick reaction. Ile save ambayo aliifanya dhidi ya Chris Mugalu ilikuwa ni kubwa sana, kwa kiasi fulani imesaidia sana kuipeleka Yanga fainali ya Azam Sports Federation.
Mugalu, ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi utasifu, lakini kwangu mimi credit kubwa sana nitampa kwanza kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi.
Naam, sawa. Hansi, tuitazame Simba katika kipindi cha kwanza, ni kipi ambacho kimekuvutia ili pia tuendelee na wachambuzi wengine?
I think kipindi cha kwanza hakuna kitu ambacho kimenivutia kwa Simba.
Ndio,
Walikuwa wame switch off kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 na walipokea game tough sana, na ni kwa sababu Yanga walikuwa wameimarika vizuri. System ambayo Nasri ameizungumza ya kucheza na 3-5-2 ilikuwa ni bora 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 sana. Mara nyingi sana effect ya Simba iko pembeni, wale mawinga wawili, Papi Sakho na Kibu Dennis. Mara nyingi sana Simba wanategemea kushambulia kupitia huko kwenye channel, lakini leo kitu ambacho kwa kimefanyika, Yanga wakati wanakaba, ina maana wanarudi kuwa mabeki watano. Ina maana wakiwa na mabeki wakati watatu, lakini pia na mawingback wawili wanarudi. Ina maana upande wa kushoto ambapo alikuwa anapitia Pape Ousmane Sakho, akifanikiwa kumpita Juma Shabani, Jobu anakwenda pembeni, ana mark, ina maana inakuwa ni zero kabisa. Sakho alikuwa hawezi kutembea kipindi cha kwanza. Upande wa kulia vile vile kwa Kibu Dennis, ikitokea labda amempita Kibwana Shomari, anakwenda kukutana na Mwamnyeto tayari, ina maana njia zote zikawa zimefungwa. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba alikuwa ameingia na viungo watatu kwenye ile 4-3-3 ambayo Simba wameanza nayo, wote ni defensive minded. Unamzungumzia Kanute, mzuri sana kwenye kukaba, lakini sio kushambulia. Vivyo hivyo kwa Mzamiru Yassin, tunajua pasi zake za mwisho ziko poa, ni moja kati ya wachezaji ambao sio wazuri kwenye kupiga pasi za kwenda mbele. Lakini pia tunamzungumzia Tadeo Lwanga ambaye alikuwa rafu, faulo nyingi sana kila wakati. Kwa hiyo kama una viungo hao watatu ambao ni defensive minded, wote ni wakabaji, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuivunja defense ambayo ina watu watano. Kwa hiyo pia Simba katikati wakawa hawawezi kupita. Lakini kitu kingine ambacho jana nilizungumza kwenye Sports Arena, nilizungumza kwamba Nabi anatakiwa kwenda na washambuliaji wawili, Elite ya Maka ambao anatakiwa kuanza mchezo, kwa sababu niligundua tumekuwa tunamuona Inonga anamfanyia man to man marking Mayele, na hususan katika hizi dabi mbili ambazo zimepita. So ulihitaji kuwa na mshambuliaji ambaye atasimama pale mbele kama target man ikitokea, afu mwache Mayele awe free, aende kushoto, aende kulia, aingie kati. Ndio kitu ambacho kimetokea. Wakati Yanga wanashambulia, wanatengeneza mashambulizi, zilikuwa zinapigwa pasi ndefu au mpira mirefu, wale washambuliaji wawili wanasambaa.
ndio.
Utakuta labda Makambo ana hold, akihold anapiga back pass labda kwa Sure Boy, Sure Boy ana hold, anaweka kwa Mayele, Mayele anaingia kwa kasi kupitia upande wa kulia, amemwacha Inonga. So game approach ya Nabi leo kiukweli imeweza kumpoteza totally kocha Pablo.
Asante, asante sana. George, nataka tuzungumzie eneo la mwamuzi wa kati hii leo, Ahmed, kwa kazi yake aliyoifanya ndani ya dakika 90.
I think alikuwa na mchezo mzuri.
Ndio,
Sioni ni sehemu gani labda alikuwa na maamuzi ambayo yalikuwa na utata. Unajua mara nyingi kama binadamu labda inaweza katokea ni maamuzi madogo madogo sana ambayo hayakuaffect mchezo.
ndio.
Maamuzi mara nyingi yanakuwa yanazungumzwa sana kama ikitokea amefanya maamuzi ambayo ameaffect mchezo. Hapakuwa na incident ambayo yoyote ilikuwa ya controversial, labda penalty, labda red card, hapakuwa na incidents hizo. Kwa hiyo vingine vyote aliweza kuvimudu kutokana na kwamba hakuwa na controversial moments hazikuwepo. Kwa hiyo for me alikuwa na mchezo mzuri.
Alikuwa na mchezo mzuri na tutaendelea kuchakata hapo. Bwana George Magile, uko vizuri?
Yeah, uko vizuri.
Uhatari wa Yanga ulikuwa wapi?
Nafikiri nitakuwa narudia hicho kisema Ansi na nilio na Nasri. Yeah, yani nitakuwa narudia sana kwa sababu vyote wamevianalyze, back three, viungo watano katikati, matumizi ya washambuliaji wawili.
Ndio.
Nafikiri ni vitu ambavyo wote wamemina. Mimi labda tunaweza nikaanalyze goli, lakini uhatari wa Yanga nafikiri Nasri na Ansi wamefikia sehemu kubwa sana. Kwenye goli ndo naweza nikaanalyze sehemu nzuri sana labda ambayo haijazungumzwa peke yake.
Naam.
Nafikiri ni hatari sana unapokuwa, mara nyingi tunasema uko hatarini sana kuruhusu goli unapokuwa na mpira. Katika mchezo wa mpira wa miguu upo hatarini sana kuruhusu goli unapokuwa na mpira, tofauti na ambapo pale mpira haupo katika himaya yako. Kwa Simba wenyewe ndio walikuwa na mpira, ikatokea turnover. Turnover maana yake wewe una mpira ukiupoteza, mpinzani akiupata ni turnover hiyo imefanyika. Kwa hiyo mpira ulikuwa kwenye himaya ya Simba. Kwa hiyo automatically fullbacks watakuwa wanahama, Jimson pamoja na Zimbwe ni kama wanasogea juu. Una viungo wawili katika shape yako ya 4-3-3 ambaye ni achana na Luanga, wale wawili wengine Mzamiru pamoja na Kanouté.
Kanouté.
Kwa maana yake nao wanasogea juu. Kwa kuna gaps katika mistari yako miwili ya mwisho ya ulinzi. Gaps zipo, maana yake baina ya line ya ulinzi na line ya kiungo kuna gaps kubwa sana. Kwa hiyo ukipoteza mpira hapo tunaongelea sasa recovering runs. Mna recover vipi kurudi kwenye shape? Faisal alikuwa na space kubwa sana. Space kama ile katika mchezo wa mpira wa miguu it's criminal. Yani ni hatari sana. Muda mwingine unaweza ukasamehewa mtu labda utekelezaji wake ukawa sio mzuri, labda pasi ya mwisho au makushuti. Lakini kama mtu ana ufanisi katika kile anachokifanya, hatari yake ndo kama ile. Kilichonishangaza ni kwamba wakati Simba wameupoteza ule mpira, nyuma kulikuwa na watu watano: Zimbwe, Jimson, Inonga, Onyango pamoja na Luanga. Runners wa Yanga ambao walianza runners bila mpira kuelekea mbele, waliokuwa wanakimbia kuelekea mbele walianza kuwa wawili, Mayele pamoja na Makambo. Ukimchukua Feitoto ambaye alikuwa na dribble kwenda, manake ni watatu. Kwa hiyo ni watano dhidi ya watatu. Nimeona wengi wanasema kuhusu Mzamiru Kanouté, yes, Mzamiru Kanouté sijui alikuwa wapi, lakini to be honest, watu watano wako nyuma, alafu wawili ni runners, alafu na mmoja anakuja na mpira.
Na hata kocha pia amemtaja Mzamiru. Ndio.
Hapo ndo unapohitaji organization kwamba okay, mnaangaliana pale wote, kama ni Zimbwe au nani, mmoja anamwambia get out, toka, nenda kaweke pressure kwenye mpira, kwa sababu viungo wetu wawili wametolewa kwenye equation na pasi moja tu.
Ndio.
Nafikiri aliipiga sure.
Yeah.
Yes, pasi moja tu imewatoa Mzamiru na Kanouté kwenye hesabu kwenda kufika kwa Feitoto. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe unuse hatari. Kwa okay fine, wale wameshaondoka, pasi moja imewatoa kwenye hesabu. Nyinyi mnajiangalia huku tuko watano, kuna runners wawili ndo wanakuja kwetu. One has to get out. Mmoja lazima atoke. Kwamba hatari ni ile pale. Tunajua siku zote space nyuma inakuwa ni hatari, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu uwanjani, sehemu yenye hatari ni sehemu iliyopo mpira. Mchezaji mwenye hatari, mchezaji aliyekuwa na mpira mguuni. Kwa sahau kuhusu space nyuma, sahau kuhusu runners ya wawili. Mtoe mmoja kati ya Tadeo, kati ya Inonga au kati ya Onyango, ndio ambao walikuwa central. Kwa sababu kulikuwa na washambuliaji wawili wanakuja, mmoja lazima atoke, kwa sababu wale mafullback wawili walikuwa wanakuja kuwa naro, Zimbwe pamoja na Jimson walikuwa naro, walikuwa wanakabia ndani, ndio maana Shaban Juma kwa alikuwa kama free. Kwa kama wale wawili wanakabia ndani, mmoja lazima atoke, weka pressure kwenye mpira. Lakini matokeo yake wote watano back off, back off, wanarudi, wanarudi. Ni kama vile wanamwambia Feitoto, kama unaweza tumfunge golikipa wetu kuanzia hapa, bang.
Mm. Naam. Nini kimebadilika kwa Simba kipindi cha pili? Wamekuwa juu zaidi ukilinganisha na kipindi cha kwanza,
Nafikiri ni human nature, yani ni akili tu ya kawaida ya binadamu. Sio lazima tu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hata tu katika maisha ya kawaida.
ama kuingia kwa Bwalya?
No. Hata kwenye maisha ya kawaida una 10,000 alafu umeshaitumia, unaona 5,000 imebaki, ngoja nilinde hii 5,000. Yani kwa maisha ya kawaida tu, na hata mpira wa miguu ni timu chache sana duniani, sio Tanzania, chache sana duniani zikifunga goli moja wanazidi kuwa on top, wanazidi kupanda. Mara nyingi sana ukishafunga moja, yani ile akili tu ya kawaida ya binadamu, oya tunamtaji sasa, njoo hapa. Yani kama vile Bangala Aucho na Shua, njoeni hapa.
Sure.
Shaban na tusipande tena, tuwe hapa compact.
afu tucheze kwenye counter attack. Yani ni natural reaction, na hata mtu ambaye amefungwa, oya, sasa tushafungwa moja. Hii sio ligi kwamba ni point 3 tusubiri point 3 zingine.
Muda unaenda.
Hii ni nusu finali. Tukifungwa mbili tumefungwa, tukifungwa tatu tumetolewa. Kwa tushafungwa moja, tunakaa nyuma kufanya nini? Let's go forward.
Okay.
Tucommit wachezaji kwenda mbele. Kwa hiyo ni human nature tu ya kawaida.
Naam, asante sana.